Mikono humu na huku nikafanya hivi.
Ah, ah. Okay.
Sasa ile kumaliza kufanya hivi tumafuta tumeisha.
Eh.
Sasa jamaa ndio akaniona. Sasa kuniona kwake jamaa naonekana tu hii shingo na kwenye mikono mikono humu.
Eh.
Basi umeona?
Mm.
Ili tumbo lote, mgongo, miguu yote ionekani.
Eh.
Umeona?
Mm.
Nikabaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo
Yaani
ikawa kichwa na mikono basi.
sababu yale mafuta si yaliishamo. Kumbe jamaa aliyekuwa anayatumia mengi.
Ah.
Maafu na yeye sijui hakujua kwamba mafuta yamebakimo kidogo.
Eh.
Umeona?
Mm.
Basi ndio nikakomea tu kwenye kichwa. Sasa tule twa mwisho nafanya mpaka na hivi. Amnamo mpaka deli chupa nikawa kama vile na kasira fulani hivi, nikatupa mpaka na deli chupa pale chini.
Eh.
Nikafanya tu hivi sasa basi bana. Hivi yakaisha kabisa mkononi kabisa, hata kwamba labda nirudishie humu, yakaisha kabisa. Nikakomea hapo hapo mimi sasa. Nikabaki sasa kuonekana tu mikono hii kidogo, mikono nayo inaonekana, ila huku sikufikisha huku.
Eh.
Inaonekana onekana tu kwa humu hivi humu. Basi na shingo tu hii basi inaonekana, muone. Sasa jamaa nilivyokuwa naonana naye hivi jamaa. Sasa badala ya jamaa kuniambia kwamba hivi, nimesahau kweli mafuta yalikuwa yamebakimo kidogo. Sasa akaanza tena kunicheka.
Eh.
Sasa ni kwa kweli ile hali mimi bana nikawa sasa sina raha kabisa tena sasa.
Mm.
Sababu nilichokuwa nategemea kwamba naweza nikaonekana na mimi, sasa tena nimeonekana nusu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa tumeendelea na hiyo hali. Sasa siku tumeshinda na jamaa hapo nyumbani.
Mm.
Usiku tu jamaa akawa ameambiwa kwamba asafiri aende kwao huko, sijui kuna msiba. Umeona? Sasa jamaa akaniambia bane, wewe cha kufanya mimi ngoja kwanza niende huku kwenye msiba, alafu tamalizia kwa siku kadhaa bana, mimi nitakukuta wewe, usitoke humu kwenye hichi chumba.
Mm. Mm.
Hichi chumba kiwe kama vile cha kwako, sababu unaangalia na vitu vilivyoko humu, sina wa kufanyaje, wa kumwachia, alafu mimi na wewe tuko pamoja.
Yeah. Yeah. Okay.
Nikasema haina tatizo. Ndio nikamuuliza, kwa hiyo mimi itakuwa kwaje sasa hii hali?
Mm.
Akasema sasa wewe fanya kitu kimoja, wewe usiwe na wasiwasi, mimi nitawahi kurudi, tutaangalia jinsi ya kufanya kusudi hayo mambo mengine tuyarekebishe yawe safi.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Basi. Nikasema basi haina tatizo jamaa yangu, ila ujitahidi kuwahi kurudi, sababu si unajua sasa hivi yani hata jinsi sasa hata ya kwenda kuchukua chakula au jinsi hata ya kula hadi inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Akasema haina tatizo. Akaenda akameamea tu misosi misosi pale baadhi, akaja akaniletea mle ndani.
Mm.
Sasa nikawa tu sasa ni mtu wa ndani tu sasa humo humo.
Hautoki.
Umeona? Sitoki sasa.
Mm.
Yaani mimi kutoka kwangu sana sana labda ilikuwa labda ni usiku. Unaona, na usiku penyewe ninavyotoka sitembei kwenye kwa watu wengi, natembea tu gizani gizani hivi, gizani gizani.
Mm.
Umeona?
Okay.
Lakini bado hiyo kutembea gizani gizani, kuna baadhi ya watu ambao nilikuja nikakutana nao. Umeona?
Yeah.
Sasa bana, hiyo siku nilivyotoka pale nje,
Yeah.
nikasema kwamba nikaepo hapa nje nipungue pungue hata kidogo upepo. Nikaenda nikakaa tu sehemu tu ambayo kulikuwa hakuna watu wanaopita pita wananiona.
Mm.
Basi ile kumbe mimi nimekaa pale, kuna dada mmoja akawa kama vile anapita, sijui alikuwa anaenda wapi, sikuelewa alikokuwa anaenda.
Yeah. Mhm.
Kumbe bana ameniona yale mazingira, yani anamuona tu mtu kama anaona kichwa na mikono tu.
Yeah.
Huo upande mwingine sijui miguuni pote huku haoni. Sasa yule dada akabaki amepigwa butwa, ananiangalia.
Mm.
Afu kuniangalia kwake yule dada, mimi nilikuwa sijamuona.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa yule dada ikabidi aanze sasa kunisogelea taratibu, ana kusudi angalie hiki ni nini. Umeona?
Aha. Mm.
Sasa mimi niko pale, nilikuwa nimekaa tu.
Nilikuwa ndio kumbe amekuja kwa nyuma nyuma hivi ambako mimi nilikuwa sijamuona.
Mm.
Sasa mimi ni kama vile nikawa nimestuka, nikasema ngoja nigeuke hivi kuangalia.
Yeah.
Ile sasa nageuka hivi, si ndio nakutanisha macho na yule dada.
Yeah.
Nilipokutanisha macho na yule dada, mimi mwenyewe tena nikaogopa, huyu ameniona.
Mhm.
Kumbe yule dada naye akawa ameniona, naye akaogopa. Sasa ile kugeuza, anaona kichwa ndio kinafanyaje?
Yeah.
Kichwa ndio kinageuka na mikono tu.
Okay.
Yule dada hajapiga mwano,
Mm.
akapiga mwano yule dada, akapiga mwano, jamani, jamani nimeona kituko, jamani nimeona jini.
Mm.
Yaani akawa anaongea maneno mengi. Watu sasa si wakajaa pale, wakaanza kusema umeona nini? Jamani, nimeona mtu ambaye yani naona tu kichwa na mikono, mwili mwingine hauonekani.
Yeah. Uh-huh.
Sasa huo muda sasa alivyonicheki na mimi nikaja nikageuka, tukakutana naye macho, si akakimbia.
Yeah.
Alivyokimbia ndio akaenda anaongea hayo maneno, jamani njooni muone.
Yeah.
Sasa ndio mimi ndio nikainuka hapo hapo nikakimbia, nikazunguka nyuma ya nyumba kule, nikaingia mpaka ndani. Sasa akujua kwamba nimeingilia wapi.
Yeah.
Sasa yule dada alivyoenda kule akaanza kuongea hayo maneno, jamani nimemuona yuko hapa hivi, njooni muone.
Mm.
Sasa walivyokuja, walivyofika pale wakanikuta sipo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kufuatana sasa na mimi ile hali niliyokuwa nayo, naona hata aibu, naona aibu kwanza kuonekana kwa watu, naona aibu.
Okay.
Umeona?
Mm.
As wale yule dada akaja na watu pale nilipokuwa nimekaa, kulikuwa na kama ukuta tu fulani hivi, nilikuwa nimekaa nimeegemea hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Alikuwa hapa hapa. Wakaanza kumwambia, na wewe macho yako uonagi vizuri, mtu ana kichwa. Mtu ana kichwa na mikono tu, lakini mwili mwingine huonekani. Wakawa wanamwambia, wewe naota kwako unaonaga na majini, hilo labda ni jini.
Mm.
Naone. Sasa wengi sasa unajua ya wengi wape wengi, wengine sasa wakaanza matani ya labda ilikuwa limekutokea bana wewe, labda ilikuwa limekupenda bana.
Ah, okay.
Umeona? Wakaanza kumtania tania tena pale sasa. Umeona?
Sawa.
Sasa yule dada anasema hamna. Dada tena yule anaanza kusema hamna, mimi nipendwe na jini. Tena sipendi kabisa, sitaki kabisa.
Mm.
Akaanza kusema sasa labda hujaangalia vizuri.
Mm.
Hivi mtu kweli anaweza akajitokeza tu ana kichwa tu na mikono tu?
Mm.
Huyo ni jini, wewe umeona jini.
Eh.
Yule dada akasema labda kweli ni jini. Wakaanza kumtania, wakawa sasa wanasema ya tena wewe litakuja likutokea mara ya pili, huyo tayari limesha kupenda, litakuwa linakutokea mara kwa mara. Watu sasa nikawa wakawa wanacheka cheka hapo, wanacheka, wengine wanafurahi na wengine tena wakawa wanakuja kuja sasa pale, wakajaa tena, kuna nini hapo jamani, kuna nini?
Mm. Eh.
Naona ndio akaanza kusema eti huyu dada anasema hapo ameona eti jini, mara anasema kwamba ameona ni mtu tu ana kichwa ila na mikono, mwili mwingine huonekani.
Mm. Eh.
Wengine wakawa wanacheka pale, wengine wanakataa, wanasema huyu dada na yeye sasa huyu anataka kutudanganya huyu, umeona haiwezekani kitu kama hicho.
Haiwezekani.
Basi
Mm.
hayo yakawa yamepita, masaa yakawa yameenda, hiyo ikawa imepita.
Mm.
Ilivyopita bana, sasa mle ndani kile chakula alichokuwa ameniachia yule jamaa sikikawa kimeisha,
Mm. Eh.
na jinsi sasa ya kupata chakula sina
Eh.
kufuatana na ile hali, sababu zamani nilikuwa si nimeshazoea sionekani moja kwa moja.
Eh.
Kwa mimi nilikuwa nafunguka tu moja kwa moja, kama ni hotelini wapi, ni kubeba msosi na kula narudi.
Mm.
Hasa ile hali ya kuonekana tu kichwa na mikono, je, nitaendaje hotelini? Umeona?
Aha.
Je, nitatembeaje mchana?
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Umeona? Sasa ikawa sasa jamaa yangu mimi ni mtu wa usiku tu, nashinda ndani. Ikifika usiku tena hiyo saa 2, saa 2:30, saa 3 mpaka saa 4 humo watu wameshapungua pungua, ndio na mimi nafanyaje?
Mm. Mm.
Natoka, ndio naenda sasa kuangalia jinsi ya kupata hata chakula.
Mm. Mm.
Umeona? Hata jinsi ya kutembea barabarani ninavyokuwa naenda kwamba natafuta chakula kile nikipate, nakuwa natembea kwa kujificha jificha, nikiona mtu mbele huyo anakuja Naenda nasimama sehemu kusudi tu nisionekane.
Mm. Yeah.
Na kweli akisimama hivi ananiona, ataona tu kichwa na mikono.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa ile hali nikaona kwa kujificha jificha. Nikiona tu hata watu wanaongea ongea huko, naenda sehemu hata ni kwenye manyasi nyasi, naichuchumaa hivi.
Mm.
Na unaona wanapita.
Okay.
Wakishapita naenda. Sasa bana, nikaenda bana nikapiga hesabu. Zamani kwa naenda tu hata kwenye mahoteli makubwa. Lakini sasa hivi sasa haiwezekani, inatakiwa niende kwenye hivi vihoteli vidogo vidogo na ambavyo labda havina taa mwanga labda mkubwa.
Mm. Okay.
Umeona? Sasa nikawa naenda, nikifika kwenye hoteli za wakina mama ntilie, nasimama kwa mbali, si usiku, nasimama kwa mbali naangalia sasa ile hoteli ambayo haina watu, labda watu wameishamo.
Mm. Yeah. Mm.
Nione.
Yeah.
Naangalia, nasimama naangalia. Asi, nikiona watu hii hoteli hamnamo mtu yoyote yule, ndio naenda ile kwa spidi.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Naenda kwa spidi, kwa spidi naingia mpaka mle ndani. Nikishafika tu mle ndani, asi, nachukua ninachokitaka.
Yeah.
Sasa ile hoteli niliyotaka kufanya hivyo, kumbe alikuwemo mama wa hoteli mle, alikuwa bado wana mambo mambo yao, alikuwa bado hawajafunga na mhudumu wake, watu walikuwa bado mle wamekaa.
Mm. Mm.
Sasa mimi kwa mbali nilivyokuwa kule nikajua mle hakuna mtu, umeona?
Uh-huh. Mm.
Si ndio nikakurupuka sasa kukwenda. Nikaenda haraka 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 haraka, ila napita kwenye giza giza, napita kwenye giza giza, ile naingia tu hivi, naingia tu hivi.
Mm. Yeah.
Yule mama sasa alikuwa amekaa ameangalia kwenye mlango huku, umeona?
Mm.
Na yule mfanyakazi wake naye alikuwa kama anaoshaosha vyombo hapo.
Mm.
Ile naingia tu hivi, inaonekana tu hii mikono na kichwa hivi. Ile naingia hivi tu pap.
Mm. Yeah.
Yule mama akakurupuka, wee! Umeona? Sasa ile kukurupuka yule mama, huo huo muda hapa kwenye nanilii, kwenye meza alikuwa amepakua nanilii sahani ya wali.
Mm. Mm.
Sijui kuna mteja aliyekuwa anataka kumpelekea. Sasa alivyopiga mwano vile yule mama, we jamani, hey, hey. Sasa ule ujasiri sasa mimi ikabidi tu nipite na ile sahani huyo, nikakimbia nayo huku naenda na kula, naone.
Okay.
Nikaondoka bana. Yule mama akapiga mwano. Alipopiga mwano yule mama, yule mhudumu wake sasa naye akakurupuka, mama nini?
Mm.
Yule mama akaanza kusema, acha tu, acha tu, nilichokiona, acha tu. Huyu sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida.
Mm.
Mtu gani?
Mm.
Yaani anatetemeka hivi yule mama, yani ni kama vile amekuwa sasa na kiwewe. Sasa na si watu wakaanza kujaajaa hapo.
Mm.
Umeona kujaajaa, wanasema mama, wanamuita mama nani, umekuwaje? Hasa huo muda mimi nilivyokimbia na ile sahani, nikafika sehemu kwenye giza, nikasimama, nikaanza kula.
Mm.
Huku sasa naangaliako kule, sababu watu wamejaa sasa kwenye kale ka hoteli.
Yeah. Okay.
Sasa mimi nikawa naangaliako hivi, watu wamejaa, wanamuuliza tatizo nini?
Yeah.
Yaani kanitokea mtu humu, naona mikono tu na kichwa, mwili mwingine siuoni.
Mm. Mm.
Ile nilipopiga mwana amefika amebeba sahani ile ya awali iliyokuwa hapa hivi.
Aha.
Watu si wakaanza kucheka, wanamcheka yule mama, mama umekuwaje?
Yeah.
Mtu ambaye hana mikono, ana mikono kabisa, ana mikono kabisa, mikono kabisa inafanya hivi, unaona, na kichwa, lakini mwili mwingine siuoni.
Mm.
Unaona, sahani ya awali ilikuwa hapa hivi, nilikuwa nataka kumpakulia mteja, ameondoka nayo.
Hauonekani.
Watu wakaanza kucheka, unajua watu wakawa wanacheka wanavunjika, yaani mtu anacheka anacheka, anajiuliza sasa, wewe mama, mtu hana.
Mm.
Wanamuuliza sasa mara mbili mbili, inakuwa kama vile sasa tena matani.
Yeah.
Mtu anafika anaanza kwamba mtu hana, ana mikono tu na miguu na kichwa. Wengine wanasema mama, umeona vibaya, au labda umefananisha, au labda ni jini, labda ni jini kabisa, hilo ni jini.
Aha. Yeah.
Akawa anasema hivyo, hilo ni jini kabisa, ni jini.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Asi wakaanza kumtania na yule mama, asa huyu jini ameipenda hoteli yako mama, labda amekupenda na wewe.
Okay.
Umeona?
Mm.
Wengine wakaanza kumtania, hiyo ni baraka. Umeona?
Mm.
Wengine tena wakaanza wakawa wanamwambiaje, mama, ulichokiona inawezekana ni kweli, labda unaweza ukakuta huyo ni jini, labda alikuwa na njaa, labda ameamua tu kuchukua hiyo sahani afanyeje, ale.
Mm. Mm. Mm.
Yaani sasa maisha hayo niliyoanza kuyapitia ya kuwa naenda na doea doea tu sasa, kwa kweli niliteseka sana.
Mm.
Niliteseka, nilihangaika. Nikawa sasa ndio sina raha kabisa, nikawa ni wa kushinda tu ndani na ile hali.
Mm.
Huo muda jamaa tokea aondoke hajajaga. Na jamaa ndio kidogo alikuwa ananipa ule msaada wa haraka haraka kuhusu chakula.
Hajajaga. Eh.
Niliteseka sana sana, niliteseka mno.
Okay.
Mpaka ikaja kufika hatua tena siku moja nimo ndani, nimeshinda mchana sijala, napiga hesabu nitakulaje.
Mm. Mm.
Pesa imo ndani.
Mhm.
Imo ndani pesa, lakini hata ile pesa nikisema kwamba niichukue nende nikanunue labda chakula, nitaendaje? Nitamtuma nani?
Mm.
Pesa nabaki tukiangalia hivi. Hata nikisema labda niende dukani, nitaendaje kwanza? Hata mwenye duka mwenyewe tu atakimbiamo labda hata dukani au atapiga hata mwana.
Okay.
Muone.
Mhm.
Mara ya pili, siku ya pili na penyewe njaa ikaniuma hivyo hivyo, nikapiga hesabu sasa na hapa nitafanyaje?
Mm.
Nikaenda bana tena kwenye kahoteli, nikawa natumia njia hiyo hiyo ya kuwa nikifika usiku ndio natoka, naanza kudoea doea sasa.
Eh.
Nikifika kwenye hoteli za wakina mama ntilie, naangalia sehemu ambayo haina watu wengi.
Mm.
Ndio yakawa sasa maisha yangu kwa huo muda ya kuwa nadoea, nafika kwenye hoteli nasimama pembeni, nakuwa naangalia, nikiona kama wateja wameishamo kabisa, wameishamo wote, umeona, ndio naingia.
Okay. Mm.
Hiyo siku bana nilibahatisha, naona nilivyoingia tu hivi kwenye hiyo hoteli nikakuta yule mama mhudumu ametoka, sijui alikuwa ameenda uani.
Eh. Mm. Mm.
Naona nikachukua sahani nikapakua chakula, nikapakua mboga, yani kila kitu nikapakua pale, huyo nikaondoka.
Mm. Yeah.
Kweli nashukuru hiyo siku nilibahatisha, sikufanya kituko, umeona.
Mm. Okay.
Sasa nikawa najiuliza hivi, mimi nitakuwa naishi maisha ya hivi hivi sasa tena eh? Kule nilikuwa naishi maisha ambayo yani sionekani tena, mpaka nikaanza tena kuya nayakumbuka yale maisha. Ah, bora ningelibaki vile vile tu sababu vile vile nilikuwa natembea, naenda sehemu yoyote ninayotaka, nakula ninachokitaka, umeona.
Eh, eh. Mm. Mhm.
Sasa huu nikawa nasema hii ni tamaa gani tena kilichonifanya hivi, umeona.
Yeah.
Sasa maisha haya nitafanyaje? Nikakaa nikafikiria, nilikaa sana nikafikiria, lakini unafikiria lakini jibu hupati, kwamba utafanya hivi, hupati jibu.
Mm.
Unabaki unafikiria tu, ila jibu hupati, unawaza tu.
Unawaza tu.
Umeona bana, niliteseka ni kwa muda mfupi tu, lakini niliteseka sana.
Mm.
Kwanza nilihangaika.
Eh.
Nimemaliza hiyo siku ilikuwa kama siku ya ngapi? Nimemaliza kama wiki hivi.
Mm.
Bahati nzuri bana, jamaa akawa amekuja.
Mm.
Alipokuja hiyo siku tena, alikuja mchana tu muda kama wa saa 9 hivi.
Mm.
Huo muda tu nimo ndani, siwezi kutoka nje.
Mm.
Umeona? Nikashtukizia tu jamaa anagonga mlango. Kugonga mlango nikajiuliza nani huyu? Ulipogonga ule mlango nikahisi hao ndio jamaa. Ila nikasema huyu ndio jamaa huyu, sababu hakuna mtu mwingine wa kuja kufanyaje kugonga kwenye huu mlango huu.
Mm. Yeah.
Kufungua tu hivi ndio jamaa, akanikuta na hali yangu ile ile. Ah, jamaa kwanza alipofika tu kwanza cha kwanza kunikuta na ile hali yangu vile vile, akaniambia bana, pole jamaa yangu.
Yeah.
Najua mimi ndio nimeleteleza yote haya. Sikuelewa kina kwamba labda mafuta ni madogo, ila nisamee. Haya mambo nimekuja tutayamaliza.
Mm. Mm.
Umeona? Nasema haina tatizo ndugu yangu, lakini tokea ile jana mchana mpaka sasa hivi sijala, nashindwa jinsi ya kutoka.
Mm.
Umeona, sababu tokea uondoke kile chakula ulichoniachia kimeshaisha.
Mm.
Umeona, kilivyoisha nikabaki sasa ile kutapatapa jinsi ya kupata chakula.
Mm.
Umeona, sababu hapa katikati hapa nilienda sehemu fulani, bahati mbaya wakawa wameniona, nikafanya vituko fulani hapa.
Mm.
Naona ikaonekana kwamba ni jini linatembea ambalo linaonekana kichwa tu, umeona, na mikono.
Mm. Mm.
Basi sasa hapo nikapiga hesabu, nina njaa. Jamaa kweli alitoka akaenda kwanza kunifuatia chakula, tukala, Nikamaliza kula pale. Hapo bado sasa sijaanza kumuulizia masuala ya huko kwao msibani, umetoka salama, umefikaje?
Yeah.
Tukala pale huko tunaongea ongea mambo mengine. Sasa nilipomaliza kula, jamaa ndio sasa akaniuliza, jamaa yangu, sasa hapa tufanyeje? Umeona? Aliponiambia kwamba tufanyeje, nikamwambia jamaa yangu, sasa hapa inabidi tujaribu kuangalia utaratibu wa kupata haya mafuta.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilivyomuuliza nikamwambia tujaribu utaratibu wa kupata nini haya mafuta. Jamaa yeye mwenyewe akaniambia kwamba kuhusu haya mafuta, mafuta haya yatapatikana, ila ni mbali,
Ila?
ni mbali.
Okay.
Umeona?
Mm.
Na haya mafuta yanapatikana lakini yana gharama sana.
Aha.
Umeona?
Mm.
Nikamuuliza gharama kama shilingi ngapi?
Mm.
Akaniambia jinsi haya mafuta yanavyopatikana gharama yake kufika kuyapata kabisa.
Mm.
Na alivyoniambia yeye kwamba kufika kuyapata jinsi anavyoyapataga inakimbiliaga mpaka milioni 15.
Mm. Milioni 15.
Ndio inaweza ikafikia hatua mpaka akafanyaje akayapata yale mafuta.
Yeah. Okay.
Mimi nikamwambia kwamba lakini je, hiyo pesa tunayo au unayo?
Mm.
Akaniambia kwamba jamaa yangu, mimi pesa ipo.
Mm.
Sababu wewe mwenyewe mashahidi, pesa hiyo omo. Na kweli nikiangalia pesa imo na inapitiliza hata mpaka hiyo hela anayoisema ya mafuta hayo.
Okay.
Basi bado tuko ndani mle tumekaa tuna discuss huo muda sasa, na mimi ndio nimemaliza kula kula pale, tuko tu mezani hapo tunaongea tu vizuri. Sasa nikamuuliza jamaa kwamba je, tutaendaendaje?
Mm.
Alichoniambia kwanza, akaniambia hivi, haya mafuta kuna mzee ambaye anayo.
Mm.
Ina maana huyo mzee ukifika kwenda mpaka kwendako, sababu yule mzee hanaga simu, umeona, hanaga mawasiliano yoyote yale.
Mm. Okay.
Ina maana yule mzee kama ukimuhitaji labda mpaka uende wewe moja kwa moja, umeona, mpaka kwake.
Yeah. Mm.
Basi akaniambia tena neno lingine kwamba hivi, yani hiyo milioni 15 unavyompa huyo mzee, huyo mzee na yeye anachukua tena milioni 10
Mm. Yeah.
anaenda kwenda sehemu hiyo milioni 10.
Okay. Mm.
Ikifika kwenye hiyo milioni 10 kwa huyo jamaa, huyo jamaa na yeye kuna sehemu tena anayafata, sio hapo hapo, kuna sehemu tena anaenda kuyachukua, umeona, ambako ni ndani zaidi anako yafahamu yeye.
Okay. Mm.
Hakutaka kunifafanulia kwa hapo hapo kwamba ni sehemu gani, ila bado nikabaki kumsikiliza kwanza, anafanyaje, ananielezea.
Yeah. Mm.
Akaniambia kwamba ukishafika pale kwa yule jamaa wa pili, yule jamaa wa pili ndio anajua kuna sehemu anakoyafuata yeye kwa mzee.
Mm. Mm.
Ina maana huyo mzee akifika, huyo jamaa anampaga milioni 5 na yeye anachukua 5. Yule mzee akishampa hiyo milioni 5, yule mzee sasa ndio hatua ya mwisho, yaani yule mzee ndio mambo yote wa mwisho huyo.
Wa mwisho huyo. Mm.
Nikamuuliza huyo mzee ndio mambo yote? Nikamwambia sasa kama ni hivyo, kwa nini tusinyoke moja kwa moja twende mpaka kwa yule mzee moja kwa moja kuliko kuna nili kuanzia huku tuanzie huku tupite hapa tena kuja kufika mpaka kwa yule.
Mm.
Umeona? Kwa nini tusiende tu moja kwa moja sisi kama sisi?
Mm.
Umeona? Yule jamaa alichoniambia kwamba hivi kwa kweli kule mimi sipajui, yeye hapafahamu, ila anapafahamu kwa huyu wa mwanzo.
Yeah. Wa mwanzo tu.
Umeona?
Ehe.
Basi akasema basi sasa haina tatizo. Unaona hali yangu nilionayo jamaa yangu, sina raha, bora hata wewe una raha. Kwa tutaenda endaje?
Mm.
Au utaenda we peke yako mimi nibaki, au tutafanyaje hapo?
Mm.
Na mimi hii hali sasa unavyoniona naonekana tu mikono na kichwa.
Mm.
Haya, kwenye usafiri tutapandaje? Kitaingia tu kichwa na mikono?
Abiria wote si watashuka chini wanakimbia, tumeingiliwa na jini.
Okay.
Umeona? Hapo sasa ndio akaniambia jamaa yangu, sasa hapo tuchekeche akili jinsi ya kufanyaje ya kuondoka hapa mimi na wewe.
Eh. Aha.
Umeona? Kusudi kwenda kwenye hayo mafuta.
Mm.
Jamaa alinipa wazo moja. Akaniambia hivi, jamaa yangu unaonaje
Mm.
kuliko kwenda mi peke yangu, twende wote.
Mm.
Ila jinsi ya kwenda wote, akaniambia je, jamaa yangu, unaona wewe ulivyo wewe.
Mm.
Unaona ulivyo wewe, unaonekana tu kichwa na mikono.
Mm.
Ila upande mwingine si hauonekani. Nikasema sionekani. Sasa tufanyeje hapa? Au tutapanda pandaje usafiri
Mm.
ambapo we mwenyewe hapo usije ukaonekana? Akaniambia jamaa yangu, au labda nini wewe uwe mgongoni kwangu, alafu nichukue shuka ya Masai, ninunue shuka ya Masai niwe nimekufunika.
Mm.
Nikamwambia hilo nalo ni wazo, unaona, lakini shuka la Masai sasa. Nikamwambia kama ni shuka ya Masai, kwa mimi nitakuwa ni mgongoni kwako, sababu tutakuwa tunatembea tunafuatana hivi.
Mm.
Unaona unavyopiga hatua na mimi napiga hatua, sababu hata mtu akituona anakuona ni wewe tu, mimi huku miguu chini haionekani.
Eh.
Kitakuwa kinaonekana tu ni mikono na kichwa, na maana vile kichwa kitakuwa ni kwenye mgongo wako hivi, huo muda umenifunika shuka ya Masai hivi, na maana mtu akiona ataona kwamba labda umefanyaje, umebeba labda begi umelifunika.
Mm. Mm. Okay. Umelifunika. Eh.
Nikasema bado tumo humo ndani tunachekecha kichwa sasa kwamba tutaondokaje kusudi watu mimi wasinione.
Eh. Ndio.
Wazo lingine lilikuja, mimi nikamwambiaje?
Mm.
Nikamwambia mimi na wazo. Akaniambia wazo gani? Nikamwambia kwamba hivi, si unaona wewe ulivyo mwili wako, uona mwili mkubwa, sawa?
Mm. Eh.
Uona mwili mkubwa. Sasa cha kufanya tukanunue begi.
Begi. Eh.
Begi ambalo begi na lenyewe liwe kubwa, ambayo ni yale mapana yale ya kubebea nguo. Alafu tukishalinunua lile begi, umeona?
Mm.
Tunaongea sasa hapo na jamaa tumo ndani. Unaona tukishainunua lile begi tunalikata kwa chini huku kwenye kitako huku.
Eh. Okay.
Unaona?
Mm.
Huku kwenye kitako tunafanyaje? Tunalikata.
Eh.
Linakuwa wazi. Umeona?
Mnalikata kwa chini?
Yani si ile begi hivi kale ka mkono ka juu ka kubebea begi.
Eh.
Ndio naliweka chini hivi.
Eh.
Sawa?
Mm.
Sasa ndio nikamwambia tulikate kwa chini huku. Huku chini pawe wazi.
Eh.
Ili kusudi hapa juu hapa itabaki po zipu zake zenyewe kama kawaida.
Eh.
Sawa?
Mm.
Ila tunakatapo tu kidogo tu, hamna kukata sana hapa juu.
Ah.
Kusudi kwa ajili ya hewa tu, niwe napata kahewa kawe kanaingia kidogo.
Mm. Mm.
Basi. Ili kusudi tutakapoanza kuondoka, basi mimi unanivalisha lile begi.
Mm.
Ukishanivalisha lile begi, kichwa sikitaingiamo na mikono itakuwa imekaa tu hivi ndani ya begi pale nimeweka hivi.
Eh. Okay. Mm.
Alafu lile begi wewe moja kwa moja utakuwa umelivaa wapi? Kwenye bega hapo umeliweka kwenye bega umevaa hivi.
Eh.
Umeona?
Mm.
Alafu huo muda umejitupia na shuka lako la Kimasai.
Ah.
Ina maana unapokuwa unatembea na mimi natembea hivyo hivyo. Ina maana hata mtu akikuona anaona kabisa jamaa ana begi.
Na mikono yako wewe?
Mikono yangu sasa mimi, ina maana kichwa kimeingia kwenye begi.
Eh.
Ina maana na mikono kidogo itakuwa imeingiamo kwenye begi ila haitaishiamo yote. Kwa hiyo begi litanifunika, litakomea hata mpaka hapa. Si ni kubwa, begi ni kubwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo litaingia mpaka hata hapa. Ina maana likishaingia mpaka humu, haya mimi mikono yangu na mimi si inaingiamo hivi na kichwa kinakuwemo.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo mimi lile begi jamaa nalibeba mgongoni kwake.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi na mimi nakuwa niko hivi.
Sawa.
Anapotembea jamaa na mimi nafanyaje?
Mm.
Natembea akiinama na mimi nainama. Yaani ni kama vile zoezi ambalo nilipata ni la muda la bila kutaka.
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Akiinama na mimi nainama, akiinuka na mimi nainuka. Kama anageuka hivi na mimi nageuka hivyo hivyo. Umeona hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Ila niko ndani Ya begi. Hapo hatutastukiwa.
Sawa.
Jamani, nilivyotoa hilo wazo akasema ila ni kweli. Hilo wazo ni zuri.
Mhm.
Tunaweza tukafanyeje?
Yeah.
Tukafanikisha. Ila kama ulivyokuwa umesema eti Masai tu unajifunika hivi, hapana, unakujaga na upepo. Masai inapigwa na upepo.
Ah, sawa.
Unaona inaonekana kichwa na mikono, jamaa na kushangaa wewe mbona una kichwa na mikono mbele na nyuma vipi?
Una vichwa viwili.
Umeona? Vitu viwili. Kwa hiyo wanaweza wakakukimbia. Umeona?
Eh.
Akacheka pale jamaa, kweli alivyocheka, akucheka kwa kufurahi, ila alicheka tu kwa yani ni alicheka tu kama vile kucheka tu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Asi. Tukawa tuna mawazo mawili hapo. Jamaa akasema unaloongea kweli, kwa hiyo twende lini? Jamaa akasema hapana. Leo sababu nimefika jana.
Mm.
Leo tulale tupumzikepo. Alafu tuangalie usafiri ambao akaniambia lipo basi.
Okay. Mm.
Lile basi waga alinaga abiria.
Yeah.
Unaona? Waga walipendagi sana wengi kufanyaje?
Yeah.
Kulipanda. Ila kuna haya mabasi mengine yote waga yameshona watu.
Sawa.
Sababu lile basi walipendagi wengi sababu mwendo wake waga ni mdogo.
Ah, sawa.
Kwa hiyo wanapendaga kupanda mabasi haya ya kukimbia haraka, ya kuwahi kufika.
Ya kuwahi kufika.
Kwa hiyo unakuta abiria ni wengi.
Mm.
Nikasema kweli jamaa yangu. Sasa hiyo siku ndio ilikuwa siku hilo basi ambalo lilikuwa linaenda mdogo mdogo alikupitaga, ambao lilikuwa linapita kesho yake.
Mm. Sawa.
Na maana kwenye pale kwenye center pale lilikuwa linafika muda wa saa 12 asubuhi.
Mm. Mm.
Kufika saa 1 kamili linafanyaje?
Yeah.
Linanyoka.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Sawa sawa. Tukapangilia vizuri. Jamaa akaenda akachukua hela mle ndani, akaenda huko dukani akahemea chakula, akaja akapika mle ndani, jamaa akapika msosi mle.
Mm.
Umeona, kanunua na vinywaji soda soda hizi. Naona mimi akaniletea take away ile kubwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa nikawa nashusha shusha hapo na mimi na tu andazi andazi tu biskuti biskuti tumo ndani humo.
Mm.
Bana kidogo tena nikawa kama vile na kiamani fulani hivi, ila sio sana, ila kiamani fulani, ila kile kiamani ni cha uhakika wa kula.
Kula. Yeah.
Umeona?
Mm.
Basi tukakaa pale, jamaa akamaliza msosi akaivisha, tukala. Tulivyomaliza kula pale, basi
Mm.
tukalala. Tulivyolala usiku sasa tukajiandaa kwamba tufanyeje, twende.
Yeah.
Sasa tulivyokuwa tumeamka ile saa 11, alikuwa ameshaenda ameshanunua begi kubwa jeusi, ilikuwa lina mazipuzipu mengi.
Mm. Yeah.
Tukafika kweli tukalikata lile zipu na nili begi vizuri. Kwanza tulianzia kufanyia mfano mle mle ndani, mazoezi, je, tutaweza?
Mm. Ah, mazoezi. Mm. Okay.
Naone alivyolikata, akamaliza kulikata,
Mm.
nikaingia kwenye lile begi.